Van Boy Rayvanny Chui kutokea Mbeya, Emani from Mbeya anakuambia hakuna Mnyakyusa mshamba eh. Kaskazini mwendo wa mipanga. Kwanja wamepanga, we don't know. Anyway, Rayvanny anazidi kutuwakilisha vizuri worldwide, na maanisha anazidi kupeleka vizuri mziki wa Tanzania international. Siku ya jana bwana alituambia kwamba anatarajia kujaza uwanja wa Juba National Stadium, lakini watu wakapinga, wakasema kwamba huwezi kujaza uwanja huo. Of course ni uwanja mkubwa, kuujaza ni zaidi ya watu 5,000 na kuendelea. So watu walimpinga sana, akiwemo na Mwijaku akasema kijana, huwezi kujaza uwanja wa Juba National Stadium wa huko South Sudan, kwa sababu anajua vitu ambavyo vinaendelea na watu wengi wameshashindwa kuujaza ukumbi huo. Sasa kijana akasema ngoja ni kuprove wrong ama ni prove wrong wa Tanzania ambao hamniamini, ambao mnahisi kwamba mimi huwa naishia kufanya show za kwenye club za kawaida za ukumbi mdogo mdogo. Sasa subiri niwaonyeshe kwamba nakwenda kuijaza Juba National Stadium. So siku ya jana Rayvanny amefanikiwa kujaza watu 50,000 ndani ya uwanja huo. Can you imagine watu 50,000? Huyu ni kijana kutokea Tanzania, msanii wa Tanzania, msanii wa Bongo, anazidi kuiwakilisha vizuri Tanzania. Lakini katika kujaza ukumbi huu, kujaza uwanja huu bwana, mashabiki wenzake, wasanii wenzake wameonyesha moyo wa kumpongeza. Of course sasa hivi wasanii wamekuwa na moyo wa kupongezana, tofautisha na before walikuwa ni watu wa kukunjiana sana. Yaani mtu akifanya jambo zuri basi anakuwa ni la kwake. Kutokana na hilo, bosi wake wa zamani Diamond Platnumz amemposti kupitia ukurasa wa Instagram, kupitia Insta story yake na kuandika man like Chui Rayvanny, akamention pale, akamwekea na crown. Of course ni jambo kubwa sana mtu kama Rayvanny ama msanii wa Bongo kujaza nje international uwanja mkubwa kama huo. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao wamempongeza Rayvanny akiwemo Beka Flavour, Jinako, wengi sana, lakini akiwepo Billnass, akiwepo Mama Adi Jacopa, mama yake Zuhura Dayo, Nay Music, of course The Voice wamecomment vitu vingi sana sana sana, lakini pia Diamond alicomment pale, Janjaro, Lava Lava, Rich Msafi, huyu ni mtangazaji, Juxi. Wasanii wengi wameonyesha kuvutiwa na kitu alichokifanya Rayvanny. I think sasa hivi sisi wa Tanzania tunazungumzia wasanii kadhaa sasa ambao wako international, ambao wanaiwakilisha ama wanauwakilisha mziki wa Tanzania vyema. Rayvanny anasema kwamba anaendelea kutuonyesha kwamba yeye alienda kitambo sana huko duniani. Kwa hiyo yenyewe mkiwa mnapambana kutoka Bongo kwenda duniani, yeye sasa anapambana kutoka duniani kurudi wapi? Kurudi nyumbani? Hapana. Anakuambia kwamba yeye tayari kashafanya vizuri katika upande wa international. That is good. Sisi tunafurahi kwa sababu mziki wetu, burudani yetu inazidi kukua. This is Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo TZ. Tukutane baadaye.